Habari gani mpenzi mtazamaji wa Bima TV, uko na Mr. Kabrandi Kadogo topa ziara. Kama unavyoona bwana, niko na Gadensa na Lilian Queen alikuwa anapiga zoezi na nyuma kamera na faida Mustafa Reddy. Nitakacho comment, subscribe, like na comment. Hivi Bima TV inakuaje?
Shwari.
Mchezo koje?
Amini brother.
Nakuona.
Poa kama kawa.
Wamengine koje?
Ah, shwari tu.
Umependeza dada yangu.
Thank you.
Ningependa kufahamu gharama ya nywele labda umechukua shilingi ngapi?
Brother, hapo kwenye nywele tutakusana. Fanya tu kazi yako ile kuleta hapa kwa siku ya leo. Maisha yetu.
Mimi nataka nifahamu bei ya nywele.
Nikwambie buku jelo tu.
Mkuje.
Amini. Sina mambo mengi.
Uko poa lakini.
Yeah.
Atende kwa kaka kwa aje kaka?
Ah, fresh.
Mishe zikoje?
Mnyama.
Nakuona kwa densa.
Kama kawaida.
Umechili kaka mkubwa.
Yani amazing.
Wewe ni mtu wa Freemason na mfimano unapigia nyekundu nyekundu hapo.
Ah, sema nini? Mimi ni Mkristo bro.
Kwa Wakristo ndio waga wanavalia rangi nyekundu.
Ya, napendelea hivyo kutambulisha hiyo rangi kwao, naikubali sana.
Yeah.
Ya.
Of course nzuri. Na pia ningependa kufahamu ulianza kazi ya udensa mwaka gani labda?
Kazi ya udensa nilianza 2005.
2005.
Ya.
Ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Nahisi nilikuwa miaka 8 kipindi hicho.
Miaka 8.
Yeah.
Ukaanza kazi ya udensa.
Nikaanza kazi.
Ulianza na kina nani labda, maana ni kitambo sana na nafikiri nilikuwa sijazaliwa hapo.
Ya, mi kipindi kile nilikuwaga densa tu kawaida nyumbani.
Yeah.
Mzee akiweka mziki, mimi nakuwa nacheza peke yangu. Akiweka mziki nakuwa nacheza zile sangulo, oh, sangulo mama. Au zikumbuki mwanangu?
Nazikumbuka kama mkubwa.
Kipindi hicho tulikuwa tukicheza.
Yeah.
Yaani tunashindia uji, tunacheza miziki hiyo.
Yeah. Aha. Kwa sababu unamaanisha kuwa ulianza kazi ya udensa nyumbani kwenu.
Yaani nyumbani kwetu.
Yeah.
Baada ya hapo nilimfuata Yasmin, ya anaitwa Bienve, master wangu, mwalimu wangu mimi.
Yeah. Yeah.
Ni mwalimu wa watu wote hapa kambini, aliwafundisha kuacha pasli. Ina maana Yasmin watu wengi wanamjua.
Yeah.
Yaani wale madansa ambao ni ma legend.
Yeah.
Sio haya machipukizi ya siku hizi. Kwa hiyo huyo ndio alisababisha muziki wa kambini uinuke akifuata pasli.
Yeah. Yeah.
Ya wengine wote walifuatia nyuma.
Yeah.
Hiyo ni kweli.
Yeah. Pia tungependa kufahamu kuwa ilikuwa mwaka gani labda ambao Yasmini kama Yasmini alikuchukua akakuweka chuo akakufundisha kazi ya udensa?
Ilikuwa 2013.
2013.
Ya.
Ndio kaamua sasa ingia kwenye game ya udensa.
Amua ikaingia kwenye dance na hivyo nasoma bro.
Yeah.
Yaani kipindi hicho shule nilikuwa sisomi vizuri kisa muziki ilinipotezeaga mwelekeo wangu, wazazi kuniweka kwenye moro mzuri. Yaani naweza nikasema ile, yaani niseme tu mazingira mazuri ya kupenda shule, lakini nilikuwa napinga.
Yeah. Yeah.
Mpaka hapo niliamua tu kuwasikiliza, maana wakasema bila shule haufanyi muziki. Kwa hiyo nikakuwa nasoma huko nako nafanya muziki. Mpaka hapo nikakomaa, CVO ikakuja, kucheza kwenye Mtoto wa Afrika, ya tukafaidi mambo mengi, masabuni.
Yeah.
Nikawa yaani nachezea sabuni, najua siku ya defile napiga pesa.
Yeah.
Nikipata sabuni nauza.
Yeah.
Kila siku kila siku hivyo, at least muziki wa kambini ukainuka, wanafunzi wa Yasmin kama Baba Kaila akajulikana kwenye kambi.
Yeah.
Hivyo sisi tushaanza muziki, yani ilikuwa kipindi cha zamani. Ina maana yeye ndo akatoboa hivyo.
Yeah.
Ya sisi kuinuka sasa, ile yeye sasa sifa zake kushuka kidogo, ndio sisi tukaonekana. Kwa hiyo niseme mimi ni legend, nilianzaga muziki zamani kitambo sana.
Yeah.
Ya ni
Ulianza muziki mwaka 2013.
ya so 2013, 2005 blaza. Hivi wewe unajua kukariri?
Mimi na hivi, yani
Akili shule hamnaga wewe. Yaani mimi nakwambia 2005, wewe 2013.
yeah, kwa sababu ulisema kuwa uliingia chuo 2013, kwa sababu tunasabia 2013. Ule sanguo ilikuwa ni 2005.
Sasa unajua kipindi hicho tunakula hapa hivi.
Yeah.
Si ni dance hizo baba, hata sasa hivi zipo.
Yeah.
Sema tu wewe umekariri 2013, basi tu ndio hivyo hivyo.
Yeah, 2013. Na ambaye labda mlikuwa mnasoma na kina nani ambao mnaenda nao chuo?
Ya mimi nilisoma na Soso K.
Yeah.
Jamaa fulani hivi mrefu, alikuwa dancer naye.
Yeah.
Nilisoma na Romsheki, dancer wa Ode hapa.
Yeah.
Ya kipindi hicho nilisoma na Shazi, nilisoma na Aristoni, Stone Wizi.
Yeah. Yeah.
Nilisoma na Apolite Diki, nikasoma na P-Boy kipindi hicho.
Yeah.
Lakini pia wengine siwakumbuki maana waishaga kufa, wengine waishaga ondoka Marekani, kwa wengine wapo Kongo, yaani siwakumbuki vizuri.
Sijui kama nimekuambia umesoma yani kwenye kazi yako ya dance umesoma na kina nani? So shule ya kawaida.
Ah, poa, nilijua mimi nimesoma na nani.
Yeah.
Yaani kisema eti nimesoma na yani nimesomea fani gani hao?
Yaani kwenye udensa ulisoma na kina nani? Labda nisoma na Baba Kaila, tusoma na fulani ambao
Yaani hapa kwenye desa sio shuleni eh.
yeah.
Kwenye dance mimi nilikuwa napendelea sana mwalimu anifunze nikiwa mwenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tunakumbana na Baba Kaila. Baba Kaila yeye alikuwa akitoa pesa, akipiga michiriko huko anampatia Bienve pesa. Lakini Bienve alikuwa anatumia sisi tunaenda porini kukata nyasi, hana nyasi, tunamletea nyasi nyumbani kwake. Kwa hiyo dogo kipindi hicho baba yangu alikuwa na duka. Dogo anahitaji mswaki naleta. Dogo anahitaji biskuti namuibia, sukari. Ina maana mimi nilikuwa natoa toa.
Unaona ni baiba tu.
Mpaka baba yangu akanifukuza kwenye duka letu, niache kuuza duka kwa sababu mimi ni mwizi. Kwa hiyo nikajikuta kupenda mziki sana, nakuwa sisikilizi mzazi wangu, nakuwa naiba. Kwa hiyo kipindi hicho nikajikuta napenda mziki sana. Kwa hiyo nikaona nimepitia mengi mpaka sasa nimepitia mengi. Siwezi.
Na nini kilichokufanya mpaka uje kwenye kazi ya muziki au dance labda?
Ya cha kwanza ni napendaga dance. Mtu akicheza dance mimi napendaga. Iwe dance ya aina gani, bolingo ama piano, mimi napendaga. Cha pili kilinivutia, yani najikuta tu, yani niseme tu ile kufikiria dance kila muda, nikienda hivi, nikajikuta mimi napenda tu dance. Nikawa hivyo tu. Ya, mpaka sasa mamangu ananikataza dance, mzee ananikataza, familia nzima. Ina maana mimi naamua kile ambacho moyo wangu unataka, akili zangu zinataka. Si kwamba nikitaka niache nitaacha mimi. Lakini sasa hivi sidhani, kwa sababu nataka nitengeneze, yani nitengeneze nini? Kitega uchumi fulani nibaki nacho hata viwili vitatu. Nikimaliza hapo, after hapo nipunguze dance, sio eti nianze. Kwa hiyo ndio hivyo. Na nikiacha dance hawa wanawake mabinti na hata watu wengi mitaani, yani sasa hivi nishakuwa na wanafunzi 157.
Ndio wanafunzi wako.
Tena wote, na maana wote kabisa 157. Ila ambao nimebaki nao ni wanafunzi kama 12 tu.
Wengine wameenda wapi?
Wengine si unajua blaza, wengine Marekani, wengine wameenda Kongo, wengine wameacha, wengine wamekuwa waimbaji kama Dogo Zuu huyo.
Kwa umemfundisha Dogo Zuu wewe?
Dogo Zuu yani ameonekana kwenye TV, ameanza kuonekana, wewe kumjua wewe. Ni sisi, nguvu zangu mimi. Natafuta issue blaza, Pibo mcheze mziki wako sijui hivi na unipe hata 5,000 tunajililia. Naonekana naye. Naenda kwa Nyago, Nyago hivi na hivi, miziki ya zamani, lakini alikuwa haonekani kule, alikuwa bado mtoto. Nikitaka kwenda naye hivi mama yake anakataa. Kwa hiyo alibahatika kuonekana sawa kwenye Bilombe. Mpaka hapo Nyago akamchukua. Kwa hiyo tumetoka mbali bro, usione watu wako hapa japokuwa hatujajiendeleza, tumepuuzia. Tuna mafamilia. Kwa hiyo tunafanya kazi kwanza kwenye familia. Niwe na nyumba nzuri mimi Grass Dancer, utatamani uje kwangu, uje mwangu. Utatamani unione navaa nguo nzuri. Kwa hiyo inabidi kwanza, yani tuseme msanii bila pesa hawezi akakubalika kwa watu. Ya, niseme hivyo. Yaani wewe utajua Grass Dancer ana simu kama hii, lakini mimi nina simu kubwa, sio macho matatu, Samsung Note 24. Lakini watu wengi wanajua Grass Dancer iko na. Kwa hiyo mazingira fulani hata Nyagomeni ni kila saa macho matatu anaweka hapa. Kila picha macho matatu, ina maana watu wamemchoka. Ndio hivyo. Kwa hiyo niseme kila star anapendaga muonekano mzuri, mazingira mazuri. Asante sana.
Of course vizuri. Ya pia uliongea kuwa wazazi wako kwa sasa wana connection na wewe. Kwa maana uongee na wazazi tena kwa ajili ya kazi ya dance.
Nisema kipindi hicho wazazi wangu waliniambia bila shule auendelezi muziki. Kwa hiyo shule sasa hivi nishapata, nisha graduate, ya nishakuwa na diplomate sasa hivi. Mimi nashangaa mdogo wangu Malvo pale anafanya sherehe ya amegraduate. Sherehe za hivyo zikuwa nzuri. Wewe umepata diplomate pale, unataka sasa uweke sherehe, watu watakuroga. Sawa, wasome hapa kambini wanachukiwa sana. Usijionyeshe eti wewe umesoma sijui hivi na hivi. Sawa, afanye sherehe vizuri lakini aepuke sana. Ile ndio watu wote kufurahia furahia, hapana. Kwa hiyo niseme tu sisi wote tushagamaliza masomo. Na niseme Mwaka 2020 nilisomeaga veterinary pale Amitié Insami.
Ulimaliza shule mwaka gani?
Yeah.
Ukamaliza kabisa.
Kamaliza yani kabisa, yani shule ukiniambia vya shule mimi nakuburuza, hata Kifaransa mimi nakiongeaga. Hata ngoma yangu mimi nimeimba sijaiposti, watoto wanaijua. Twende kushoto, rudi kulia, itikia. Grade.
Ya pia bro Dancer kwenye madensa hapo kwa Kempo na kubali nani, maana tulienda kwenye mashindano fulani ya Kitoko TV. Tulikuwa na dancer, ulichukua watoto wengi sana, labda watu walioongea kuwa ulitoa jojo kwa ajili ya watoto ama uliwapa, uliingia mtaani ukawaambia mimi nikifika pale mshabikie.
Cha kwanza niseme tu niliambia mashabiki wangu wote sijui nina show siku fulani. Wakapenda wanione, tutakuwepo. Sawa? After tu ya kupana jojo, ile kwanza kuperform, sijapana jojo.
Kila mtu alikuwa anakubali, watu wote walikuwa wanapepea mikono. Nilianza kupana jojo baada ya tukio kuisha, nikaanza jojo sasa. Nikitoka hivi nawapa jojo. Ina maana kwanza ni ile support. Sawa, hata niache kumpatia mtoto jojo hapa, nikipita tu hivi anajua Grade Dancer amepita. Ina maana jojo ni ile tu msaada, amenisupport mimi ili kumfurahisha na yeye na mimi nimchangizie. Kwa hiyo hata nikuona 20,000 bora nilale na njaa mwangu. Sawa, watoto niwaridhishe. Wanakuambiaga toa kitu pata kitu. Kwa hiyo ndio hivyo bro.
Wewe unapata kitu kupitia watoto sio?
Yaani kupitia watoto wa mama, hata mama. So yule mtoto ataenda Grade Dancer, babake na mamake hawanijui, lakini huyo Grade Dancer ndo nani? Mama nitakuonyesha na ndo huyo amepita. Nikaitwa tu, wewe dogo njoo. Wewe ndo Grade Dancer? Ndo mimi mama. Aha, sawa, watoto wangu wote wanakupendaga, yani wewe ukipita utakuta muziki ya follow wanapitisha wakuone wewe. Kwa hiyo nimefurahi sana kukuona, nimeshukuru kukuona wewe. Kwa hiyo baraka nyingi za wazazi kupitia wale watoto mitaani nazipata mimi. Kwa hiyo nashukuru sana kuliko hata ile kujulikana mtandaoni wapi. Ipo siku tu mtu anakuwa anatoboa hivi. So founder subscribers amepiga nyingi. Kwa hata mimi Grace Dancer niwe chini kimtandaoni, lakini siku moja mtaniona mimi ni wa juu. Kwa hiyo Mungu kwanza mambo yote. Kwa hiyo sasa hivi niseme tu hakunaga mziki wa dawa. Dawa ni mazoezi, dawa ni Mungu na baraka za
Kwa Kiingereza kimekaa.
Kiingereza mimi nakijua, nimekwambia nimesoma, wewe ushasahau brother.
Nakumbuka. Ya pia ni vizuri na kwa ntiso wakati tunazisikia sana bro Dancer, watu wengi kuwa wewe unapenda kufundisha madem sana. Kwa nini uwaga wapeleki? Unakuta kwenye kundi ya Dancer wanawake ni wengi kushinda wanaume, kwa nini?
Yaani kwambie, wanakuambiaga hivi. Mashabiki wetu wa kwanza hapa duniani sio kambini, wa kwanza ni mtoto.
Yeah. Wapi?
Mtoto wa kwanza mtoto, wa pili ni mwanamke. Awe mzee, awe nani, shabiki wa pili anakuwaga mwanamke. Kwa hiyo mimi siwezi nikaacha kucheza na wanawake mimi. Najua nikicheza na huyu hapa, wamama pale sio wamesimama kule, wanatuangalia niko na mwanamke. Kwa hiyo wanapendaga sana wanawake. Wababa wakipita wataniona Grace Dancer niko hapa. Na watoto nikiwatoa mimi naangalia, ina maana kupitia rika zote tatu mimi Grace Dancer nitabaki kuwa wa juu. Ina maana napendaga na mwanamke naye ana kipaji, tumtoe. Sasa wengine madensa utakuta Alaska, wanawake hapana, nasafiria nyota zao, mimi siwezi, nyota yangu ndio nyota yangu. Baba Kala naye, mimi siwezi. Kwa hiyo mambo kama hayo utakuta Baba Kala anafuatwa na watoto, watoto wakimfuata Baba Kala anawapiga. Kwa hiyo kesho wakimfuata, hey, Baba Kala anatutishia, ona yeye, wao wanakimbia wote. Kwa hiyo mambo kama hayo, mimi ni wani support watoto wanakuja kwangu, waache watoto wadogo waje kwangu. Mfalme wa muziki ni wa
Ni wa hakuna jikuta Yesu.
So yes bro, sema wewe ndio umesema hivyo.
Ya pia ni vizuri. Pia kaka mkubwa, kuna kitu tunakisubiri hivi soon. Umetuambia kuwa kuna uzinduzi wa wanafunzi wako. Kwa hiyo Dancer utaacha kazi ya dancer ama vipi? Maana nifika kwenye zoezi ukuta mazoezi ni makali sana na sijui kama kitu kitakuwa lini labda.
Ya by the way niseme tu Jumamosi ya kesho kutwa hapa mwezi wa 9 tariki 14 mwaka 2024, ina maana ni Jumamosi ya kesho mida ya masaa 5 mpaka saa 12 nina tukio kubwa, natambulisha madensa wangu wa kike. Ina maana msanii ukihitaji challenge na madensa wa kike nipigie mimi, utawapata, unanipatia mshiko na wagei, mnafanya nao kazi. Sherehe nyingi za Marekani, za umu, za wapi, za nje ni hivyo hivyo. Na cha pili, nataka nitoke kidogo kimziki, nifanyie mziki Burundi, Dar es Salaam, Kigoma, lakini pia nataka niwe na kundi fulani ambayo itakuwa inafanya challenge. Msanii mkubwa anahitaji challenge huko, na watumia mziki wanafanya chapu, afu wananitumia huko na present kundi langu. Kwa hiyo natamani kambi hii nitengeneze kikundi cha wanawake, cha watoto. Ni maana muwe kikundi fulani. Soma watu wa ada kila siku tunapendaga wasanii wa Dar es Salaam, wasanii wa Kigoma. Kwa nini na sisi kambini tusitoki, tusikue level ya juu? Mpaka kwa mfano Baba Kala kuwe juu, Alaska kuwe juu. Sio kila siku wenyewe. Mimi naweza nikakuwa juu, hata hao watoto ambao wanakuja ndani mwao mna vipaji vingi. Kwa hiyo na watu wainue. Tuachane kwanza na watoto, nimeanza na wanawake. Nina tukio karibia 4. Hii ya kwanza mwezi wa 12 ya tukiangalia Valentine Day ya na wapi, ina maana mwezi wa 12 ikiwezekana na weka sehemu nyingine kule sijui NNA ya Valentine Day na weka Youth Center. Ina maana ni show kubwa sasa hivi. Na show zangu mimi zitakuwa za 5,000, 10,000, 5,000, 10,000.
Kwa ni party juu ya party.
Yaani ni party juu ya party. Na hii party wageni rasmi wapo. Jackson wa Kizazi Kipya yupo. Chelsea Barezi.
Huyo jamaa yule de zone kama de kambi yule.
Kiongozi wa sanaa.
Kiongozi wa sanaa wa zamani yupo. Huyu Kinua hajawahi kwenda kwenye sherehe yote hapa kambini. Inakuwa ni mipira tu. Watu wanampigia magoti anashindwa kwenda, lakini ya kwangu mimi anakuja. Tena ni mgeni rasmi, yupo. Nyago yupo, P-Boy yupo, Rock Nation yupo, Diki yupo. Wasanii wanne wakubwa wapo. Wengine wote wadogo kama mimi wapo. Na bila kusahau ile ngoma ya Grade Dancer ile, twende kushoto, rudi kulia, naimba pale.
Ya pia unawaambia nini mafans wako na mashabiki wako?
Ya niseme by the way, kutaka kupata taarifa zangu nyingi ya wakuwa wa kwanza kusubscribe channel yetu inaitwa Bimamba TV. Wa like, wa subscribe, wa comment, wa share kazi zetu, ina maana wasambaze. Sawa? Kwa niseme tu Grass Dancer, jambo langu ni kubwa sana. Unakosaje kuja kwangu? Wewe msanii unaniita mimi nikuchezee ngoma zako, lakini leo unakataa kuja kwenye sherehe yangu, aidha kwenye tamasha langu, kwenye pati yangu. Kwa msanii yeyote yule ambaye anajisikia hatofikaga kwangu, aidha kwenye sherehe yangu, kuanzia leo mimi sitocheza ngoma yako. Sawa? Kwa hiyo usipofika kwangu sifiki kwako. Toa kitu pata kitu. Ukifika kwangu, kwako nitafika kwa bure, nitakufanyia mambo mengi. Na ufike na utoe mchango. So eti unafika unaniletea tumbo yako pale. Kwa hiyo brother, ange sana brother. Sawa? Kwa hiyo ndio niseme hivyo, karibuni sana. Mimi nakuaga mtani wa watu, napendaga utani. Kwa hiyo usichukulie serious. Bimamba TV tunawakilisha. Kwa hiyo bila kusahau tariki 14, ina maana ni Jumamosi bro. Asante sana Grass Dancer, nawapenda. Pia tuna channel yetu inaitwa Grass Dancer. Grass Dancer. Una subscribe pale, unasambaza kazi zetu, tutashukuru sana. Asante sana.
Acha ndio kwa sisi hapa Lilian Queen, unaambia nini mafans wako na kuhusu party ambayo itafanyika Jumamosi?
Ya mimi si mwongeaji sana, niseme tu tukutane leo tarehe 14 brother. Ya, amin.
Kozi hapo inakuwa ni kitu kikali.
Kitu kwa kibraza.
Kama sio kwa wanawake.
Kama ka.
Of course ulikuwa nami Mr. Gabrandi Kadogo kutoka Jara. Nyuma kamera ni Mustafa Farid. Nitakacho comment, subscribe, like na comment ili upate kufahamu mengi kupitia Great Dancer ili Bimamba TV. Asante.